Hiyo haitaibadilika. Biblia imesomwa miaka na miaka, miaka na miaka, tumekuja tumeikuta. Wale wanaandika, kuna wale wanaweka makosa, lakini Biblia haina makosa. Bwana asifiwe. Ile original manuscript haina makosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu halitaibadilika. And then biblical truth does not change. Ukweli wa Biblia hautaibadilika. Bwana asifiwe sana. Our theology, what we think about what God has done. Neno theology isikusumbue sana. Theo means knowledge, ndio? Theo means
God.
eh?
God.
Wale wamekuwa shule. Theo means God.
Yeah.
Logy means knowledge.
Knowledge.
So this is knowledge about God.
Yeah.
So elimu kuhusu Mungu. Mahali ambapo tumeongelea theology, weka elimu kuhusu Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise God.
Amen.
So our theology, hiyo ni elimu kuhusu Mungu, what we think about what God has said. Based on our view of scripture, kulingana na venye maandiko matakatifu tumeisoma. Biblical theology comes from God's word. Now, maarifa ama elimu kuhusu Mungu inatoka kutoka katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama hii theology ama elimu kuhusu Mungu hitaendana sambamba na neno la Mungu, basi do away with it.
Sure.
Bwana asifiwe sana. Do away with it. Churches have different doctrines. Others are not biblical. But we have a sound doctrine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And therefore, we are in concrete with the sound doctrine. Any theology that does not agree with the sound doctrine, then do away with it.
Sure.
Changes are usually gradual and not always healthy. Wakati mwingine unaweza pata watu wanakorofishiana kwa sababu ya Biblia. Mabadiliko yanakuwa, lakini hao ni wanadamu, but tumesema kwamba Mungu na neno lake na ukweli wa neno lake havibadiliki.
Mm.
Then our methods, what we think and do about what God has done.
Mm-hmm.
So kuna hapo kamfiringo kasako hapo. Ukiangalia ndani zaidi tumeweka that is scripture, what the Bible says, that is now the foundation. So tunabaki kwa hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunabaki kukwama kwa hiyo, what God has said in his word. Biblical interpretation may vary. Wanadamu tunaweza fanya utafsiri wa Biblia ili kwamba kufunika makosa yetu, kufunika dhambi zetu, lakini tumesema kwamba the foundation is the word of God.
Sure.
Then ikifuata kuna our theology, vile tunafikiria, what we believe the Bible means. Sasa hii what we believe the Bible means, wengine wetu tunaweza fikiria tofauti.
Mm.
Tunaweza fanya hiyo interpretation tofauti.
Sure.
Bwana asifiwe sana. So I cannot rely on what you interpret, but I rather rely on the word of God, ambaye ni foundation, so that I'm moving in line with God as I worship God. Alafu kuna methods, what we do in response to our beliefs about what God has said. Sasa hapa ndio kuna shida. What we do in response to our beliefs. Hizi ni stereotypes. Zile Sara alikuwa anauliza, hasina msingi yoyote. We just believe. Watu wanaweka mambo mengi na yanakuja yanashika kabisa, na unapata hii mambo hayana msingi wowote katika Biblia.
Sure.
Beliefs. Kuna hiyo belief ya V E. That one has a foundation from the word of God. But his beliefs, they have no any foundation. Bwana asifiwe sana. So hapa tunaangalia expressed in our culture and traditions. Culture na mambo na Biblia, kwanza African cultures ndio zimesumbua sana kulingana na Biblia.
Kama tukiangalia what does the Bible say about the ordinance of baptism? Si ndio? It was instituted by Christ, eh? Yeye alionyesha kwamba hii baba yangu ameamua watu wabatizwe, and therefore he chose John the Baptist kuanzisha hiyo kazi na yeye akabatizwa. So it is an ordinance that was ordained by Christ himself. Now, watu wamefanya vitu mingi sana kwa hiyo ordinance, ndio?
Mm.
But Christ was baptized in many water. And baptism means being immersed in many water. You die and resurrect together with Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
According to the Bible.
Sure.
But Yohana anasema kwamba mimi ninawabatiza tu kwa maji, lakini kuna yule ambaye anakuja ambaye sifai hata kugusa kamba ya viatu vyake, atawabatiza kwa Roho na kwa moto.
Mm. Mm.
So wengine wamebuni watatengeneza kamoto, wao wanabatiza watu kwa moto. Wengine wanabatiza watu kwa bendera. Hawana msingi wowote wa Biblia. Now it is an ordinance in the Bible, yes. But is it being done in the right way that it should be done according to the Bible? Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndio tunakujia hapa, our methods, what we do in response to our beliefs, what we believe the Bible means. So kubatizwa kwa Roho ni kazi ya Kristo. Sisi tutakubatiza tu kwa maji.
Sure.
Bwana asifiwe sana.
Sure.
Lakini kwa hiyo Roho na moto ni Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini imesumbuka. Wengine wanabatiza hata watoto, baptism of infant ambaye haifai according to the Bible, because mtu anafaa abatizwe yule ambaye anajielewa.
Sure.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And then wengine wanabatiza hata watu ambao wamekufa, baptism of the dead, which is not biblical. It has no any biblical foundation. And they say we are worshiping God. It is in vain. Bwana asifiwe sana. Mtu amekufa, hakuwa amebatizwa, unataka kumbatiza wakati hiyo, hata anakufa na kufufuka pamoja na Kristo, uongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio anasema kwamba now our foundation is the scripture. Does the scripture encourage us to baptize the dead? Can you stand here, make a topic and preach about the baptism of the dead? Eh? Unaweza simama hapa, Jalol, umetengeneza topic kuhusu baptism of the dead, and then you either teach us or preach about that topic. Eh? So hizo ni mbinu ambazo watu wamebuni kulingana na venye wao wanaamini. But it is not in line with the scripture. It is not worship. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunaongelea biblical worship, a worship ambaye inaendana na Biblia na neno la Mungu.
Sure.
Bwana asifiwe sana. Kuna gani ingine? Kuna circumcision. It was ordained by God, si ndio?
Mm-hmm.
A covenant between God and Abraham.
Abraham.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, it is in the Bible. Abraham was instructed what to do.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa ndugu zetu kutoka huko wakina Madekwa na Hilary wako hapa, hata wakinirusha na mawe ni sawa tu.
Mm. Ingolole, ingolole.
Wanafanya vitu tofauti sana kulingana na venye the covenant of circumcision ilitengenezwa kwa Biblia.
Mm.
Watu wanabuni culture tofauti, watu wanaweka uchawi ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa na jamaa tulikuwa na yeye, alikuwa anatoka huko. Kwa anasema hao watoto wakishatoka huko, kuna mwanamke Maragoli.
Mm.
Huyu ndio anathibitisha kwamba sasa huyu amekuwa mwanaume.
Mnandi ama Maragoli?
Mona.
Mnandi hapo. Mwanamke Mnandi.
Nataka kujua.
Sasa mtoto ambaye ametoka jandoni, wako hapo watakwambia penye mambo inafanyikanga. Ametoka sasa, amedairiwa. Sasa amekuwa mwanaume.
Ona ile
Sasa huyu mwanamke alikuwa analetwa wa kuthibitisha kwamba kweli huyu ni mwanamke, ni mwanaume.
Paya.
hivyo tu.
Paya.
Wewe unataka kuona
Wewe unataka kuona? Wewe unataka kuona?
ama unataka kuprove? Enda mwezi wa 8 basi.
Baba,
Mwezi wa 8 ni eh.
Uko tu hapo. Nitajitolea nikulipie.
Hata ni kitu rahisi.
mwanaume ataprove aje ni mwanaume mbele ya mwanamke?
Wacha kuwa ni mwanaume hiyo tu.
Eh.
Hivyo ni aje? Kwa nini akili gani unauliza?
Ni vipi mwana?
Jeff ana prove.
Eh.
Jeff ana
Eh.
Aje hivyo.
prove aje ni mwanaume kwako.
Jeff anaprove aje wewe ni mwanamke?
Bwana asifiwe sana. Now tukiangalia alafu unapata wanafunzwa some kind ya uchawi wakiwa huko kwa msitu, si ndio? Wanafunzwa kwa uchawi fulani. Wanafunzwa kwa uchawi huko. So unapata kwamba hii uchawi, God did not do that with Abraham when he was making that covenant, si ndio? Lakini wao wameanza kuweka vitu sawa, what they believe, culture, what they believe.
Method. Sure.
Wasee wako watakuja kunena maneno ndani ya maisha yao watoto, nao wasee misingi yao ni ya kiukanga tu, madawa nini, hizo ndio vitu hao wazee wanaamini ndani. So that is what they are imparting in these young people. Bwana asifiwe sana. Ukikutana na huyo mtu na anguke hapa, utafanya kazi. Ukikutana tu na yeye na maombi kwa inaendelea na anguke hapa, na Mungu anataka kumdeliver, utafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunasema kwamba a basing on African culture expressed in our culture and tamaduni na culture ni tamaduni, mila na tamaduni.
Mila na tamaduni.
So unapata kwamba hiyo haina msingi wowote katika Biblia. Yes, the covenant of circumcision is there, yes, but hizo zote hazina msingi katika Biblia. So they are doing it in the, ukiwakuta watakwambia kwamba circumcision is even there in the Bible, so we are doing the right thing, but wamebuni mambo yao. Kama wewe hauelewi neno la Mungu, utapata umejiunga nao in the name of worshiping God, but they are not worshiping God in truth. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So lazima tuwe waangalifu. Kuna vitu ambazo tumeongelea kama Christmas. Christmas is celebrated, but every Christmas tunafundisha kuhusu Christmas. It has no any biblical basis.
Sure.
Bwana asifiwe sana.
Sure.
The day ambayo Yesu alizaliwa imefichwa. Huenda ingefunuliwa tungeabudu sana hiyo siku kuliko Kristo mwenyewe.
Sure.
So there is nowhere the Bible says kwamba this is the day that Christ was born. Hakuna. So we cannot, hatuwezi bakia tuna celebrate Christmas in the culture, katika utamaduni wetu na mila zetu, ili hali Biblia sisi ambao we submit to God in worship, it has no any biblical basis. Celebrate something ambayo unaweza rudisha mtu kwa Biblia. Bwana asifiwe sana. So things like those, Christmas. And then kuna birthdays. Birthday. Kuna tu birthday mbili zenye zimetajwa kwa Biblia, si ndio? Na hizi birthday zote ni za kings. Kuna ya Pharaoh na kuna ya Herode. Na ukiangalia when these birthdays were celebrated, mtu alikufa.
Sure.
When birthday ya Pharaoh inakuwa celebrated, kuna huyu mwokaji mikate alinyongwa hiyo siku on his birthday. When the birthday of Herod is being celebrated, that is the time John the Baptist anakatwa kichwa. Bwana asifiwe sana.
Sure.
So this one has no biblical basis. Ikiwa tunaweza celebrate birthday tu vizuri katika Mungu, eh? Leo tukuja hapa ununue keki, tukate, Tusherekee pamoja, tufurahie, haina ka kitu kingine ndani ama there is no any hidden agenda, ni sawa.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But katika hizi birthday ndio unapata watu wamepika vyakula ambavyo zimetambikiwa na sanamu, alafu tunaenda kwa shoshot tuki celebrate, wanatuingiza kwa miungu yao hivyo.
Mm.
Watoto wetu, ukiwa unalea watoto waonye hizo parties, party after party, ninaenda bash.
Wacha wacha.
Is anywhere in the Bible bash is celebrated? So hizo ndio unapata kwamba watoto wetu wameingizwa katika vitu ambavyo si vya uungu. Utapata miroho ingine inaanza kufanya kazi. And then kuna kitu Catholic wako nayo, kuna hii additional books ambazo wako nazo katika Biblia, tunaziita Apocrypha books kama Tobit, Judith, hizo vitabu saba hizo, Maccabees. They are not in the Bible. But according to their belief, they believe kwamba zinafaa zikuwe na zinasomwa. Bwana asifiwe sana. But ndio maana tumesema lazima tuangalie the scripture. What does the scripture say? If God did not allow this to be incorporated in the scripture, then we have to do away with them. Alafu kuna kitu wako nayo, purgatory. Purgatory, si ndio?
Mm.
Wanakuambia kwamba when mtu amekufa kuna place anaenda, katika hiyo place anatubu dhambi zake pole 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 pole, and then atakuja kufanyiwa ibada ya kuwa transferred from there to heaven. It has no any biblical basis. Na wameibuni, imekuwa kama utamaduni wao, and they are in the faith in the name of worshiping God. Bwana asifiwe sana. But the Bible tutakuwa tunaongelea wakati tutakuwa tunaongelea end time, eschatology. The Bible is clear. Wakati soul imetoweka hapa duniani, kama ilitenda mema paradise, kama ilitenda mabaya Hades. Hades temporary holding hell, paradise temporary holding heaven. Hakuna mahali tumeambiwa kwamba itafanyiwa itaenda kutubu. Usipotubu ukiwa hapa, hiyo ni shauri yako. Usiposamehe ukiwa hapa, hiyo ni shauri yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu wanaamini kwamba Mary was conceived without the original sin. That is why they believe she can be a mediator. Bwana asifiwe. Kendo utapata hiyo michongo iko ya Mary, wanakuambia kwamba huyu alizaliwa pia bila hiyo original sin. The only person tunajua alizaliwa pia bila hiyo original sin is Jesus Christ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So things like those are not biblical. Wakati Mary ako mbele Yesu akiwa msalabani akilia, Jesus calls her woman, not mother now. Woman, cry for yourself and for your children.
Your children. Children.
Now there, Jesus was destroying the basis of viewing Mary as a mediator. At that time, she was also to believe in him for eternity. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But now they believe Mary can be a mediator. Saints can be mediators. No. It is very wrong. That is not biblical worship.
Worship.
So nimetaja tu baadhi ya culture.
Mm.
Kuna hii watu wamebuni wanasema sana mwanamke akiwa na mimba hawezi tolewa mahari. What does the Bible say about that? Tukiangalia Yakobo, unajua kulingana na Biblia inafaa utoe mahari hata kabla hujalala na huyo mwanamke.
Sure.
Because tunaona Yakobo anafanya kazi kwa miaka 7, tena miaka ingine 7 14 kupata Lea na
Rachel.
Rachel. Bwana asifiwe sana. Na ndio sasa anasema, ninadhani nimefanya kazi, muda wangu umeisha, munipe mke wangu sasa ninaweza kumuingilia. Bwana asifiwe sana. So according to the Bible, mahari inafaa itolewe Eunice ikiwa anataka kuoa kabla hatujafanya kitu yoyote na wewe.
Mm.
So hii yenye kusema mwanamke akiwa na mimba hafai kutolewa mahari, it has no any biblical basis.
Foundation.
But it is fact. Sababu ikiwa mwanamke hawezi inafaa tolewe prior to the marriage. Sasa afai atolewe akiwa na mimba. So as much as ni culture, but it's right.
So meaning already ashalala na yeye.
Already ashatenda dhambi, already ashaenda kinyume cha maadili ya Biblia. So culture inapata nguvu wakati uko kinyume, uko contrary to the word of God.
Yeah.
Yeah. That is why hao watu watakupata na watakufinyilia sababu you are against. So hiyo culture inapata nguvu hapo wakati wewe mwenye umeokoka hujafanya the right thing.
Yes, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu kuna Easter. Kuna Easter ambayo inakuja, si ndio?
Next week.
Is Easter to be celebrated
Yes, but daily.
daily, si ndio?
Yes.
Haifai kutenga ati kuna wakati fulani wa kucelebrate Easter. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Then we move from there tuingie the essential element for worship to exist. So hapo nadhani tumeongelea sana hapo expressed in our culture and tradition. Tumeongelea hiyo. Kuna cultures mingi zenye watu wanaamini. Tutakuwa tunatenga wakati kuongelea hizo African culture and the Christianity. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea na hii topic, how we should worship. The essential elements for worship to exist. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
For worship to exist. Number one, willing hearts are not essential.
Essential. Yes.
Willing hearts are not essential.
Mm-hmm.
Hapo mwanzo tumesema worship begins with what we believe, not what we do.
Sure.
You can be willing, unaweza kuwa na moyo wa kuabudu, lakini you are worshiping the wrong thing. Si ndio? Kuna watu ambao wanaingia hata wako na moyo wa kwenda kuabudu, lakini wanaingia kwa waganga. That is what they believe in. So worship, willing hearts are not essential. Philippians 2:9 to 11.
The Bible says, Philippians 2:9 to 11, it says, "Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name. 10. That at the name of Jesus every knee shall bow in heaven and on earth and under the earth. 11. And every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Amen."
Yes, Bwana asifiwe. So tunaambiwa willing hearts are not essential. Kwamba nyakati za mwisho every knee will bow and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord. Despite the fact kwamba iliabudu nini, ilifanya nini, lakini mwishowe tunaambiwa kwamba every knee, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So that is why tunasema willing hearts are not essential. Number two, humans are not essential. Hata wewe na mimi si wa maana katika maabudu. Sikia Fidel, si wa maana katika maabudu. Humans are not essential. Angels worship him. Sia Isaiah 6:2-3. Mtu anisomea Isaiah 6.
Nasema, juu yake walikuwepo maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Kwa mabawa mawili walifunika nyuso zao, kwa mengine mawili walifunika miguu yao, na kwa mawili walikuwa wakiruka. Nao walikuwa wakiitana kila mmoja na mwenzake, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana mwenye nguvu zote, dunia yote imejaa utukufu wake.
Amen. Bwana asifiwe. So humans are not essential. Angels can worship God. Isaya ukianza mmoja anasema siku alipokufa Uzia, Isaya aliona Bwana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mwito wa Isaya. Na hii kitabu nakwambia mbingu ilifunguka kwa Isaya. Na wakati aliangalia aliona kiti cha enzi, mfalme akiwa ameketi katika kiti cha enzi, maserafi wakiwa pale wanamwabudu. Wako na mapawa sita. Mabawa mawili ni ya kufunika uso wao, ingine mawili wanafunika miguu yao, na ingine mbili ni ya kuburuka. Hii inaashiria, hiyo mawili ya kufunika ukuu inaashiria rejea, reference for God. Yaani wanamheshimu Mungu, hawawezi enda tu hivyo mbele ya Mungu. Now that is how worship is happening in heaven. Hiyo ni ibada mbingu ambayo Apostle John pia anakuja kutuandikia katika Revelation. Bwana asifiwe sana. Akisema siku ya Mungu, the Spirit took control of me, na nikaanguka chini, na mbingu ikafunguka, na nikaona yule aketia katika kiti cha enzi, na kando ya kiti cha enzi kukawa na viti zingine 24 zimeketiwa na watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So this is worship in heaven. Angels bow to God. Wako na hiyo mapawa sita. Kuna ile reference and then kuna ile inafunika miguu, symbolizing humility. Humility before God. Bwana asifiwe sana. Hawataenda tu angalie Mungu hivi. Kuna ile imefunika uso, kuna ile imefunika miguu, na kuna ile ya kuburuka. Ile ya kuburuka ina symbolize servanthood. Servanthood, obedience to God. Kwamba whenever ametumwa is free to swift in the air kwenda mahali Mungu amemtuma. Obedience, servanthood. Bwana asifiwe sana. Praise God.
Amen.
So Isaiah wakati ameitwa, nimesema hiyo ni mwito wake. Wakati ameitwa kama nabii kwa watu wa Mungu, ameonyeshwa jinsi vile ibada inafanyika mbinguni.
Mm.
Basi inafaa ongoze watu wa Mungu hivyo hivyo venye ibada venye ameona ikifanyika. Kumbuka Musa aliambiwa kuja uangalie how the tabernacle in heaven is. Enda uchenge hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So our worship inafaa ikuwe hivyo. Tunaelewana?
Mm.
We submit to God with humility, with reverence, as servants. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number 3, so angels worshiping. So angels are, despite the fact kwamba, how do you define angels? Created spiritual beings. They are spiritual beings created by God, si ndio?
Yes.
Lakini unaona lazima they have to bow down, wafunike uso yao, lazima wanyenyekee mbele ya mfalme. That is how we should worship. That is how worship should be done. Bwana asifiwe sana. Angels are not essential. Hata malaika si wa maana sana katika maabudu.
You're right.
Despite the fact kwamba wao wako hapo na mfalme akiwa ameketi kwa kiti yake ya enzi, wanafanya hiyo yote, wanaweza tumwa. Kumbuka hizo mabawa yeye ndiye amewaumba hivyo, so that they can serve his people Remember, angels are our servants. That is why wamepewa hiyo mapawa mawili ya kufly. As nimesema hiyo ina symbolize servanthood. Bwana asifiwe sana. Readiness for service. Whenever wameambiwa enda uhudumie Cameline, freely to swift in the air, Cameline ahudumiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So as far as tunaweza waona wa maana, but they are not essential for worship. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Creation declares God's glory. Creation declares kwamba hata kama malaika hawataabudu, waliumbwa na Mungu. The creation, the beauty of creation declares the glory of God. Without the angels, without human beings, God will still be worshipped.
Worship. Sure.
A great designer.
Sure.
Bwana asifiwe sana. A great designer. Angalia vile mambo yako. Saa hii ni asubuhi, tunaendelea, jua itakuwa, ikifika jioni there will be no communication, but itapenya tu na ipee kiza nafasi.
Sure.
Kiza naye itapenya tu tena asubuhi, there is no any communication.
Sure.
A great designer.
Signer.
It declares the glory of God.
God. Sure.
Uruke, huwezi enda ukiendanga mpaka kwa mawingu, utarudi tu hapa.
Yes. Force of gravity.
Utarudi tu hapa.
Force of gravity.
Force of gravity.
Mm.
As a great designer that declares the glory of God without you worshiping, without angels worshiping.
Yes. Yeah. Sure.
Bwana asifiwe sana. Angalia bahari, angalia mito, mahali ambapo sipo, nchi kavu, kila kitu. A great designer. This one declares the glory of God without us worshiping. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mtu anisomee Psalms 19:1 to 6.
Psalms
Says,
19.
19:1-6 inasema, mbingu zatangaza utukufu wa Mungu,
Mbingu zatangaza utukufu wake.
Mm.
anga zahubiri kazi ya mikono yake. Siku baada ya siku zinatoa habari, usiku baada ya usiku zinatangaza maarifa.
Mm.
Hakuna msemo wala lugha ambapo sauti zao hazisikiki.
Inatumika.
Mm.
Sauti yao imejaa duniani pote, nayo maneno yao yamejaa hadi miisho ya ulimwengu.
Hey. Mm.
Katika mbingu amepiga hema kwa ajili ya jua, linafanana na bwana harusi akitoka chumbani mwake, kama shujaa afurahivyo kukamilisha kushindana kwake. Huchomoza upande mmoja wa mbinguni na kufanya mzunguko wake hadi upande mwingine.
Mm.
Hakuna kilichoficha joto lake.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So that is now creation. Samaki ameumbwa anaishi kwa maji, si wewe uende uishi kwa maji tuone kama utaishi. Amen. Kukinyesha tu kidogo kama venye kulikuwa na mafuriko hivi, watu wakalia nini nini, lakini samaki alalamiki, ako tu sawa. A great designer amemdesign hivi akae kwa maji. Bwana asifiwe sana. So that one declares the glory of God. If there were no created beings and no creation, God will still be worshipped.
Sure. Sure.
Kama hakungekuwa na maumbile, hakungekuwa na angels, hakungekuwa na wanadamu, Mungu bado angeabudiwa.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Within the Trinity, God exists in a perpetual state of glorification.
Sure.
The Father loves, glorifies and honors the Son.
Mm-hmm.
Kwamba Baba anapenda na amemtukuza Mwana.
Mwana. Mm.
Kwa hivyo Mwana alikuwa, Baba yuko na Roho walikuwepo. The Father glorifies the Son. Bwana asifiwe sana. Mtu anifungulie John 3:35.
John 3:35. The Father loves the Son
Yeah, he loves the Son and he has given everything to the Son.
Hallelujah.
That is why the Son can tell you kwamba if you believe in me and also you believe in my Father who sent me, anything you pray through my name, I shall do it for you.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Praise God.
Amen.
So everything was handed over to the Son. That Christ will rule until he fights all God's enemy and puts them under his footstool.
Mm.
And then he will hand over the kingdom unto the Father. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So, without created beings, the creation God will still be worshipped.
Worship.
Matthew 3:17. Matthew 3:17.
Matthew 3:17. And suddenly a voice came from heaven, saying, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased."
Yes, hiyo sasa inaonyesha Trinity. When Jesus Christ is baptized, si ndio?
Uh-huh.
Wakati aliingia kwa maji, kuna vitu tatu.
Uh-huh. Mm.
Wakati ako kwa maji, the Son in water, the Holy Spirit in form of a dove, the voice of the Father, this is my beloved Son with whom I am pleased.
Mm-hmm. Yes.
So katika hiyo tunasema kwamba all of them were present.
Mm.
Hiyo verse inaonyesha Trinity.
Mm.
All of them were present.
Mm.
The voice, the Father, the Son, physical in water, and the dove in form of the Holy Spirit. Iko juu ya mabega yake. Bwana asifiwe sana. That is Trinity worshiping the Father. Anasema, my beloved Son with whom I am pleased. Na akiwa ilikuwa akienda kukutana Musa na Elia, mitume wakiwa hapo, inaitwa Transfiguration.
Transfiguration.
Mm.
Sauti tena ikasema, this is my beloved son, listen to him, listen to him. Naambia mitume, listen to him. Bwana asifiwe sana. So the Father is worshipped without us, without created beings, without creation. The Father is still worshipped. Bwana asifiwe sana. And then the Son fully honors and glorifies the Father. He honors and glorifies the Father.
Mm.
Philippians 2:5-8. Mtu anisomee. Philippians 5:2-8. Philippians 2:5-8, eh? Sorry. 2:5-8.
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of bondservant, and coming in the likeness of men.
Iko sawa. Bwana asifiwe sana. Now Paul is urging the church in Philippi kwamba this mind that Jesus Christ had, let it also be in you. Kwamba he was, alikuwa kadri kama Mungu na alikuwa Mungu, lakini hakuona hiyo kuwa kitu cha maana sana. Bwana asifiwe sana. Hakuona hiyo kuwa kitu cha maana, lakini aliachilia enzi akashuka kama mwanadamu.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Akashuka kama mwanadamu kufanyika mfanyakazi. The Son of Man came not to be served but to serve. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo ndio alipewa jina lililo kuu zaidi mbinguni na hata duniani. Bwana asifiwe sana. John 17:1.
Anasema baada ya Yesu kusema haya, alitazama kuelekea mbinguni, akamwombea
Mm-hmm. Mm.
Akawaombea na kusema, Baba, saa imewadia, umtukuze mwanao, ili mwanao apate kukutukuza wewe.
Yeah.
Saa imewadia, umtukuze mwanao ili na yeye pia akabakie kukutukuza. Bwana asifiwe sana. Wakati anapaa sasa kutoweka duniani, akiombea mitume. Wakati nimekuwa duniani nimewalinda, na hakuna yeyote ambaye amepotea isipokuwa mtoto mpotevu, ili maandiko matakatifu yatimie.
Potea.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sanctify them with your truth, because thy word is truth. Bwana asifiwe sana. So that shows kwamba he honors the Father. Then the Spirit magnifies and honors the Son by not drawing attention to himself, but speaking only of Jesus.
The Spirit.
Kwamba Roho na yeye anamheshimu mwana, aongei tu kujihusu, bali anaongelea tu mwana. Roho anaongelea tu mwana. Bwana asifiwe sana. So John 16:13 to 14.
Says, however, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. For he will not speak of his own authority, but whatever he hears, he will speak. And he will tell you things to come. He will glorify me, for he will take of what is mine and declare it to you. Amen.
Kiswahili.
Anasema atakapokuja huyo Roho kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote. Yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe, bali atanena yale yote atakayosikia, naye atawaonyesha mambo yajayo. Atanitukuza mimi, kwa maana atayachukua yaliyo yangu na kuwajulisha ninyi.
Amen. Bwana asifiwe. Now Jesus Christ as a son akiahidi mitume kwamba msitoke Yerusalemu, mungoje msaidizi. Na anawaambia kwamba atakapokuja atawaongoza katika ukweli wote, na hataongea tu kujihusu, bali ataongea kunihusu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So the Spirit draws attention to Jesus Christ and not to himself. God does not need us to be glorified. He wants us out of his pure love.
La.
Anatuhitaji tu kutokana na upendo wake usiokuwa na kikomo. Inakomea hapo. Kuna swali?
Maswali, uliza maswali, uliza maswali. Uliza maswali sana. Reba, reba, reba.